Bongo Trendy TV.
And yes, of course, mimi naitwa Kasamalo bin Casanova, and of course hii ni Bongo Trend TV, ni channel pekee ambayo unaweza kupata exclusive interview zote, na leo niko na Sheikh Abdulrazak, and of course huyu jamaa ni konsala ama consultant wa mambo ya kimahusiano mahusiano, and of course hapa kata mingi katika trending baada ya ndoa yake, and of course kuna story nyingi za kupiga naye. Hii ni Bongo Trend TV, tuko na Sheikh Abdulrazak from Zanzibar, eh? Ni kutoka Zanzibar.
No, mimi asili yangu ni Arusha.
Okay, ni Mchaga.
No. Baba yangu mimi Mwarabu. Mtu wa Mombasa, Gunya. Mama yangu ni mtu wa Tanga. Yeah, kwa hiyo mimi ni Arusha na Tanga. Zanzibar nilikwenda kuishi tu kikazi na nini, kusoma. Mimi nimesomea dini Zanzibar. Yeah. Lakini sina chembe chembe za Uzanzibari.
Kabisa kabisa. Una asili ya Tanga uliniambia, and that's why tunaona katika Instagram zako posti mara nyingi inakuwa ni masuala ya mahusiano, na umekuwa ni miongoni mwa watu ambao unakuwa upande wa kina dada, and of course sisi wanaume kama unatutenga hivi kwa mbali. Hebu tuambie kwa nini uliamua kuwa ni shehe ambaye lakini ukaamua kuzungumzia mahusiano?
Kila mtu ana kitu chake ambaye ni the best kwenye hicho kitu. Kuna watu ni wazuri kwenye mpira, kuna watu ni wazuri kwenye utangazaji. Kama wewe unapofanya sauti yako, mimi siwezi kufanya hivyo. You're the best kwenye hicho kitu chako, sababu ni kitu chako. You understand? Mimi ni mzuri kwenye kitu changu. Mimi ni mzuri kwenye mapenzi. Nayamudu mapenzi, nayaweza na nayapenda. Kwa hiyo I do the best kwenye what I do the best, kwenye what I love. Kwa hiyo na nilichagua kupiga mapenzi kwa engo ya wanawake kwa sababu unajua duniani ukimrekebisha mwanamke umerekebisha dunia. Sababu mwanamke ni mama. Ukiharibu kwenye engo ya mwanamke umeharibu kila kitu, sababu mwanamke ndo kila kitu. So nimeamua kuchagua kutengeneza kwa wanawake kwa kupitia mapenzi ili dunia ikae sawa. Yes.
Speak about vijana ambao wanatuinspire kila kukicha kuelezea mahusiano katika njia ya kujenga sio kubomoa. Unakuwa una feel vipi?
It feels good. Aliwahi kuulizwa mmoja katika watu, nani mwenye furaha zaidi? Yule bwana akasema ni yule mtu mwenye kufurahisha watu, yeye anakuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo me being an inspiration to youth, to young brothers out there, feels very good. Na inanipa moyo kila siku wa kuendelea kufanya ninachokifanya. So it's a good thing kwa sababu naona kuna, kwa sababu mimi binafsi nilikuwa huko wao walipo, mimi nilikuwa huko pia. Na mimi kuna watu nilikuwa nawaona pia nawatamani. So najua inavyo feel. Najua unavyokuwa kwenye kupigana kufika kwa mtu fulani. The hustles, zile njia, naelewa yale maumivu. Kwa hiyo mimi nishaishi yale. Kwa hiyo ninapoona huko nje kuna watu wanapitia huko, I feel them, naishi katika wao sababu mimi niliishi huko. Kwa hiyo ni wenzangu wa baadaye waendelee kufanya wanachokifanya, iko siku tutafika pale. Yeah, dreams will come true one day.
Instagram yako account ulinunua?
Na sijai kununua account Instagram.
From the scratch, from zero followers.
Yaani nilianza say 2017 kitu kama hicho. Nilianza, nilifungua 2000 nikiwa Zanzibar. I love your question. Nilifungua nikiwa Zanzibar. Ikaanza na follower mmoja. By then alikuwa ni hata simjui ni nani. Na sijui yuko follower mpaka leo ukapotea, mpaka leo hii ni the same account. Tunakimbiza 200,000.
Tuseme hongera. Kabla siingia katika maisha yako ya mahusiano, nakumbuka kuna posti moja ulikuwa umeposti, ni zile nafikiri ni zile video za usiku, mara nyingi kuna posti uko umejirekodi. Umevaa cheni, and of course katika imani ya dini ya Kiislamu wanasema cheni haitakiwi. Nikajiuliza inakuwaje, na kuna dada mmoja akaja akareply inna lillahi rajiun. Mimi nikasema hili bwana, kuna siku nitamtafuta Sheikh Abdulrazak, nitakuja kupiga naye story. Dini hairuhusu kuvaa cheni, niko right?
Hapana, dini hairuhusu mwanaume kuvaa dhahabu, sio cheni. Sawa? Hicho ni kitu ambacho watu wengi hawaelewi. Mwanaume wa Kiislamu ni haramu kuvaa dhahabu kwenye mwili wake. Lakini mwanaume wa Kiislamu kuvaa silver kunamfanya na kuwa na nguvu na kuwa imara. Sawa? Ndio maana mimi kwenye miili yangu kuna silver kwa maana ya pete na cheni yangu. Lakini pia hii naivaa kwa sababu ya mfupa. Mifupa yangu mimi kidogo ni laini tangu nakuwa, kwa hiyo inanisaidia kwenye strengthen my bones. Unaona kitu ambacho hujui, uliza, don't judge. You understand? Mimi na degree 3 za dini ya Kiislamu. Nimekaa chini nikasoma Kiislamu na degree 3.
Baba yangu mimi ni sheikh mkubwa wa mambo haya ya dhikri tasawuf. Siwezi kufanya kitu limradi kaka. Kile ninachofanya kina maana. Likulli shay'in maana, likulli shay'in sabab. Don't judge, ask. Kaa chini na mtu, uliza, pata story, afu ndo ujudge.
Nikakuuliza bwana.
You see? Kwa hiyo silver kwa mwanaume ni halali kwa sababu inamkomaza. Dhahabu kwa mwanaume ni mbaya kwa sababu inamlegeza. Ndio maana wanaume wanatakiwa wavae silver, wanawake wavae dhahabu, waendelee kuwa na deco. This is silver. You understand? Na kuvaa kitu hapa shingoni kwako, uharamu wake unakujaje? You understand? Maana hii kama hii ingekuwa ipo, maana ningevaa tasbih. You understand? Haramu kwenye nini? Inamtukana Mungu hii. Ina najisi. La. Sisemi watu wakavae cheni, mimi navaa kwa sababu ya mifupa yangu, lakini pia ni silver, sio dhahabu. You understand? Vitu vya namna hiyo.
Kwa dhahabu haitakiwi au pia ni dhambi kabisa mwanaume ukivaa?
Mwanaume kuvaa dhahabu ni haramu, sio dhambi. Unajua dhambi na haramu ni vitu viwili tofauti.
Tofauti zake.
Dhambi ni kitu kinachokufanya wewe kumkufuru Mungu na kwenda motoni. Haramu ni kitu ambacho kikitumia utapata madhara, sawa? Na usipokitumia hupati tatizo. Yaani makruh ni kwamba ukitumia ni tatizo, usipotumia ni the same tatizo, lakini sio dhambi. Mfano ukinywa chai ikawa inakulevya, chai ile ni haramu kwako kwa sababu ina madhara na wewe, lakini chai ile sio dhambi wewe kuitumia. Sio, umeelewa? Ukinywa maji wewe mengi unalewa mwili wako ulivyo, maji yale kwako yanakuwa haramu, hayawi dhambi kwa sababu yana madhara kwako wewe ukitumia. You understand? Ndio tofauti kati ya dhambi na haramu. Aiwa.
Tuseme kwanza hongera, tumeingia katika ndoa ya pili nasikia. Ni umekuwa hodari bwana, sunna ile ambayo wanaume tunaipenda tunaifuata kweli kweli, umekuwa hodari. Tarehe 14 ndio mlifunga ndoa.
Baada al-maghrib. Baada ya maghrib tukamaliza jambo, nikah ikapita, na mke wangu wa pili ambaye anaitwa Raihana, na saizi yuko anahojiwa, sijui anafanyaje, anapika huko. Nafikiri wapo ulipo unamuona. Yes. Yeah.
Zamani wazazi ndio walikuwa watu wa kwanza kuyafahamu mahusiano, inafuatia jamii. Siku hizi imekuwa jamii ya kwanza wanafuatia wazazi kuyafahamu mahusiano. Imepelekea mahusiano mengi kupata laana ya jamii kwanza kuliko uhusia wa wazazi. Kwako ilikuwa vipi?
Kwa upande wangu mimi familia ilifahamu kwanza, na ndio maana yeah, yes brother, na ndio maana unaona dunia imeshtuka, kwa sababu kumbe walianza wazazi, dunia ikafuata, dunia imeshtuka kwamba kwa nini sisi hatujaambiwa mwanzo. Kwa mimi nilianza na familia na yeye bibie, we talked to her family, they said yes, tukafanya process zile zinazostahili, jambo likatimia. Baada ya jambo kutimia, sisi kihalali na familia ndo tukalileta sasa duniani, kama sasa duniani hilo jambo kazi kwenu.
Zile milioni 500 tukapanda bei mpaka bilioni 1. Sheikh Abdulrazak, tukimwangalia hatuwezi kuzungumzia kipato chako kwa sababu ni siri, lakini kutoka kwa wale madila al-Khaliji, sidhani kama al-Khaliji aliweza kupata bilioni 1 bwana, kuweza kulipa mali ya Bi Diva the Boots.
Mimi nina deals nyingi ambazo nimefanya na watu wakubwa, na mimi mpaka nifanya deals ya mtu deal lililokuwa sio la kawaida. Madili yangu sana yamebezi na nchi za Kiarabu, na Waarabu wanalipa vizuri. Kwa ile deal inawezekana ni moja, lakini likawa limenitosha mimi kukaa vizuri miaka 10. Sababu ukifuatilia ile kampuni sitoitaja sasa hivi sababu contract imekwisha, lakini ni kampuni kubwa sana sana, iko nchi 7. Nitafutie mtu yote maarufu ama hawa tunaofanana kwenye kazi zetu za inspiration speaker kafanya kazi ya aina ile. You understand? Kwa hiyo hela yake ilikuwa refu. Inawezekana ilikuwa refu kiasi cha kumudu bibie kwenye mahari aliyotaka, ama sikutoa hiyo, lakini ndoto zake alizozitaka kwenye ndoa yake kutimia nilitimiza ipasavyo. Kwa hiyo watu wataelewa, mwenye akili ataelewa.
Kwa ndoto zake alizozitaka yeye kwenye kutimiza ndoto yake kwenye kutimiza ndoa ya ndoto yake nilikamilisha ipasavyo.
Diva ni mwanamke mrembo, anasikika, yeye mwenyewe anafuata zile process kwamba ukiwa mzuri jisifie, usitegemee ulimwengu uje kukusifia. Always ulimwengu atakukwaza tu kwa sababu hapo kwa ajili ya kuwakwaza watu wenzao. Speak about mwanamke mzuri, mrembo, influencer tunamuita bwana. Shabila zake ni influencer, lakini kwa nafasi yake kama amemkuta Diva kwenye influencer, alafu kama Diva ana fans base kubwa, handle ziko vipi kumwendo kumtuliza bibie?
Mke ni mke tu. Kisha kuwa mke wako, mengine yote yanabaki kuwa ni extra. Kwa hiyo akiwa nyumbani hapa ni mke. Udiva, influencer, vitu gani vinabaki nje mlangoni. Akiingia hapa ndani ni mke. Unaona pale anafanya interview sasa. Sasa nikamuita hapa, niletee maji ya kunywa. Na akaita maji ya kunywa hapa na mambo mengine akaendelea. You understand? Kwa hiyo huyo sasa ndo diva. Kwa hiyo yale mengine kule atabaki kule. Akiwa hapa anakuwa mke mtiifu, anaobey, ana heshima zake, ana mapenzi na kadhalika. Kwa hiyo namhandle kama mke wangu. Hayo mengine atajua mwenyewe na dunia yake.
Speak about Diva, kuna kipindi anaingia katika migogoro na wasanii ambao ni majina, especially kipindi fulani Harmonize aliingia katika migogoro, wakina Alikiba, Diamond back in the days kabla hajawa bosi wake hivi sasa. Iko kipindi chote mlikuwa katika uchumba?
Hapana, siwezi kusema ndio au hapana. Lakini hilo linabaki. Oh, anyways, niseme tu hapana. Hapana, hapana.
Na ikitokea hizi deals za kugombana za ma-influencer wetu bwana, Diva ni mtangazaji mkubwa bwana, shabila zake tusidanganyane bwana. Ikitokea yamerudi haya watu wakakuingiza bwana, do you think unaweza ku prove wrong wa Tanzania?
Kwanza sifikiri kama hizo mambo zitatokea tena, kwa sababu walillahi alhamdu, mke wangu anaanza kukaa kwenye principle ipasavyo. Kwa hiyo ikitokea dharura imetokea, kuna issue namna hiyo, hapo itakapotokea ndo tutajua namna gani ya kuikabili. Siwezi kuizungumza kabla hajatokea. Lakini so far as we are going, bibi anaanza kukaa katika mstari ambao hautotengeneza series of events za namna hiyo. Yeah.
Sawa. Diva, kulikuwa kuna story kwamba hajui kupika na ndoa bwana, ndoa la ndoa pia misosi, misosomoro tunasema ile, nirudi nipate madikodiko, niulize unakula kwanza ndo utakula utakula baadaye. Mke wako anajua kupika?
Nyinyi mmekuja mkaa mmekaa wapi mwanzo?
Sema kupikia.
Mmekaa pale kwenye dining, si ndio?
Wewe sema kulia.
Nani alikuwa jikoni?
Diva.
You see?
Lakini ni kwamba zile story kwamba alisema mwenyewe hawezi kupika bwana, ndio of course.
Achana na stories bro. Umeona kwa macho yako. Nyinyi mmekuja, nilikuwa nazungumza na watu wengine. Nyinyi mmekaa dining. Jikoni yuko Diva anapika chakula. Unasikia sahani hizo? Ni zinaandaliwa baada yeye kupika. Yaani hapa baada ya interview nakula chakula cha mke wangu ambaye ni Diva, kapika mwenyewe. Sasa mtu akisema apiki, labda hapiki kwa sababu hajampikia yeye. Na hapiki kwa sababu hapikii dunia, anampikia mume wake. Kwa hiyo akiwa nyumbani anapika. Kwa hiyo vile anavyosema mimi sipiki, ni kweli hapiki kwa sababu hapikii watu. Yeye si mama ntilie. Unajua perspective, watu mnapokeaje vitu? Mimi sipiki. Kweli hapiki kwa sababu anampikia nani by then? Anampikia nani? Huh? You see? Kwa hiyo now anapika kwa sababu ana mume wa kumpikia. You see? So vitu vya namna hiyo.
Sawa. Umesema wanawake wanapenda kudekezwa, wanapenda kuimbiwa. And of course kuna clip moja ulikuwa unaimba bwana, speak about Diva, wago unamwimbia mzee wangu.
Kachiri. Kachiri na zile nyimbo Kilimanjaro Band. Zile namuimbia sana zile.
Tuimbie ile favorite song ambayo pengine napenda kuisikia. Basi achana nao, usitupe hiyo ambayo favorite sana, kwa sababu inawezekana mnapogombana ukamwimbie na ina calm down mtoto mkali, au sio? Hebu tuimbie nyimbo ambazo pengine wago unamwimbiaga imbiaga watu wasikie. So yale ambayo unatuambia ndo maana mashega mnasema fuata maneno yangu usipate vitendo vyangu. Sisi tunataka tupate maneno yako na vitendo vyako hapa.
Yeye ana nyimbo ambayo naipenda na mimi huwa nimegundua jana ni ya Maher Zain. For the rest of my life I'll be with you. Si unajua ile? Yes. It's her favorite song. Anampenda Maher Zain. Kitu ambacho mimi nimejua jana usiku.
Jana tumekaa tumemsikiza Maher Zain, oh, okay. So from there nikaanza kuwa naimba asubuhi nimeamka I had to sing for her. Japo yeye ndo kaniamsha leo mimi asubuhi kwa vurugu sana, yani kaniamsha vibaya sana. Yani nimechoka, yani mara kanipandia mgongoni, mara iko. Wallahi lazim. Wallahi billahi. Yani leo kanifanyia lakini okay, naamka tu chai iko pembeni hapo. Nini? So anapenda kuimbiwa nyimbo za Maher Zain na anazipenda na nyimbo zake na favorite. Na jana tulisikiliza na tukawa tunaimba pamoja For the Rest of My Life I'll Be With You, ile ya Maher Zain yao.
Diva na wivu kiasi gani?
Ni disminder, wivu wake na ucontrol. Yani kwamba ataona scenario itamtia wivu, alafu ataiulizia, akijibiwa vizuri atatulia, ukimjibu vibaya yani unajua ile disminder. Japo ana tabia fulani hivi ya kudeka kama nasusa hivi. Jana usiku nilimletea story fulani, nikamwambia hivi saa ngapi? Saa 8. Acha mimi nitoke kidogo, kuna sehemu niende. Haya toka nenda. Yaani kama vile kasusa fulani hivi, yani kwamba okay, unajua ile. Hebu njoo leta kiuno hapa, mimi siendi sehemu yote, tulia hapa.
Sawa. Tunasema mara nyingi umpende mtu pasipo na sababu. And of course ukimpendea sababu kuna siku ile sababu itakuwa imeondoka. Sawa, tumpendee bila sababu, lakini kuna namna ukimwangalia unasema yeah, bibi wangu bwana, sehemu fulani the party ipo. Nakumbuka Sheikh Ponzelo alisha kusema kwamba mtu azima ajazie kidogo tu kwamba bwana Diva kaniletee maji bwana, unabaki unamwangalia unasikia raha. Hebu tuambie kwa Diva sehemu gani ambayo akitembea unasikia raha kabisa kumwangalia mwanamke wako?
Mimi sauti ya mke wangu naipenda, macho yake, naelewa rangi ya mwili wake, akili yake. Hao ndio vitu ambavyo vitaishi infinity, unasema wazungu, infinity. They last forever. If you love someone with infinity thing on her, on him, the love will be forever. Lakini ukimpenda mtu with no infinity thing, kama hana kitu kitakachowaendeleza milele, mapenzi hayo yana mashaka. Ukipenda akili ya mwanamke, akili ya mwanamke ina last. Unanielewa? Ukipenda sauti yake, sauti yake ina last. Sawa? Ukipenda wowowo, wowowo kuna time akikonda. Sasa tena inakuwaje? Kwa mimi napenda vitu ambavyo vina last. Macho yake yata last. It's her eyes, tangu anakuwa ni macho yale yale. Yeah, kwa hiyo vitu namna hiyo.
Mwanamke wangu nimependea lips, najua lips haiwezi kuondoka mdomoni.
Lips itabaki tu, ile lips itabaki pale pale. Na uzuri wa lips, lips ina kitu ambacho watu wengi hawakijui. Ukilamba lips ya mwanamke wako, sawa, nywele zako zinakuwa nyeusi zaidi. Yaani huna haja ya kupaka black. Fanyeni research.
Nikampa mtu tabu huko.
Fanya research. Ukinyonya lips ya mwanamke wako ipasavyo, huweki black kwenye maisha yako mpaka unakufa. Nywele zinakuwa black ipasavyo. Hata zipigwe na jua kiasi gani. Lips. Hizi lips. Na ndio maana hizi zina rangi nyekundu, hizi ndo zinatengeneza rangi. Kwa hiyo ukizibusu vizuri ile rangi inahama hapo kwako, inaingia, inakuja ina flow kwenye. Kwa hiyo ukiona ukitaka black ya forever in your nywele, piga pale.
Hivi wakati tunamapproach Diva tunaambia sisi tunataka tukuoe wewe, ile react ya Diva ilikuwaje kwaje? Of course unajua tena wasichana tena my friends and friend.
Kweli utakunioa mimi kweli? Basi sawa, nimekubali. Hivyo. That was the reaction. Amekaa kwenye coach, mimi nimekaa ofisini kwangu. Nimekaa kwenye kiti na meza yangu ikakaa pale. Nikamwambia nataka nikuoe. That was the reaction. She said yes pale pale. Yes.
Sasa nikiangalia kwenye page yako kuna dada inaitwa Kwanza, sijui ni Kwazo, unafanya visomo, una utaalamu fulani hivi. Nikasema ndo hata kama kweli shehe wangu utaalamu ndo upo sawa, tumutumie ule utaalamu tulokuwa nao, siri ya kambi wana utamu wa ngoma jua wachezaji, tulitumia kidogo shehe wangu, tumuogope Mungu, haki lillahi.
Mimi hapana, mimi ni mtaalamu kwenye miti sana. Mimi nimesoma vitabu vya tiba. Nikipata nafasi ya dakika 5 tu kukufundisha tiba, kukuelewesha tiba, unaweza uka blow your mind. Na ukanitazama mimi kuanzia hapo kwa jicho tofauti kabisa yani. Tofauti kabisa kwa sababu I'm very good kwenye hiyo angle pia.
Lakini ninapoishi maisha yangu ya Abdulrazak, naishi Abdulrazak. Elimu, mavipaji yanakaa wapi? Kushoto. Kwa hiyo Diva nilimkamata nikiwa kama Abdulrazak. Sikumkamata kama Sheikh Abdulrazak. No. Basi tukaelewana, tukakubaliana, tuko pamoja.
Uchumba wenu ulichukua muda gani?
Siku mbili.
Maana zile kapo za vijana ambavyo kwanza tujuane, tujuane tena ndio tuje kuoana.
Mimi sinaga hizo, mimi ni kioo cha jamii, afu naamini kwenye dini. Yeah.
Kwa hiyo unataka kujuana, kujuana tena
Tumejuana tena chumbani.
baada ya ndoa. Kupitia kwenye ile process ya katikati pa.
Nikujue ndo wewe, ndo wewe. Okay, nimekujua. Mijue ikaanza mijuo, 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 mjuo, nikamjua, akanijua, nikamjua, mjuo, mpaka asubuhi mijuo. Imetosha. That was enough. Sikuwa nataka kuharibu imani yangu, sikuwa nataka kumkosea Mungu wangu. Na siwezi kuentertain zinaa. So tumeruhusiana, tumependana, tumeelewana, ndoa ikapita. Kilichowezekana kimefanyika, maisha yameenda. Na hiyo ndio faida ya kuwa na saving kama kijana. If you have saving, 500 yako i save, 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 weka. Ikitokea shida ya dharura ambayo unaitaka sana, yaani ikitokea opportunity ambayo unaitaka sana afu inakuhitaji 100,000 tu, kama huna utakwama na itakuumiza. Lakini kama una saving inakuokoa. Imagine Diva akasema yes, afu mimi sina saving yoyote ya kuruhusu ndoa ikatimia, ningemoa Diva. You see? So despite everything, watu wachukue pia, yani guys, you need to save, have savings. Kuna very unexpected moment utafanya kitu very unexpected na utaheshimika. You understand? So aliposema yes, niko vizuri, nikafanya hichi, nikafanya, we did it. Leo nimekaa hapa, mke wangu anapika jikoni. Peace.
Popote tena yananukia kweli kweli na Ijumaa nikastuka kidogo.
Hey.
Ambakisha bila zake.
Walillahi alhamdu.
Kabisa.
Hapa Sheikh Kipozeo kama namuona kwa mshikaji wangu. Unajua Sheikh Kipozeo mshikaji wangu sana. Sana. Ninaposema sana maanisha sana. Sawa eh? Basi kuna kipindi kama alitaka kuniharibu hivi kwamba na mimi nianze kupenda maoo. Kwa sababu alikuwa anasifia vizuri sana, yani mpaka nikaa naanza kuyaona in a different way. Lakini sasa hivi katika hili nimemsaliti. Mimi nimezama kwenye akili ya mwanamke. Yeah.
Ikitokea unataka kuongeza mke wa tatu, Diva anaweza akakuruhusu?
Hataki, ana wivu sana, hataki. Tumetoka kugombana hapo sasa hivi yani. Kuna mtu amenioje kwenye interview hapa ananiambia sio, nikaropoka. Mimi sitaki, yani nitakuja kugombana na wewe. Kana hataki.
Mke wa tatu hataki kabisa.
Hataki, lakini kwa kuwa yeye hataki, hainifanyi mimi kutokufanya hivyo. Sawa? Na hiyo hataki leo. Hata huyo kwanza mimi naanza kumuoa alisema sitaki mke wa pili. Lakini nikampa nao, nikampa nao, nikamchezesha, nikamsomesha, nikamchokonoa masikio, nikachukua hela nikaikunja hivi, nikamchokonoa masikio, nikanabembeleza. Akakubali. Bwana nimekubali.
Tutaelekea kule kule
Huyu naye nitamchokonoa masikio.
na hela.
Sasa huyu simchokonoi masikio na hela. Huyu namchokonoa na kidole. Hichi kidole cha kwamba naomba niruhusu nioe mke wa pili. Atakubali tu
Okay, swali la mwisho kwangu kabisa. Akitokea Diva anapata kazi za kwenda kazini, ni shift yake ni ya usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Tunamruhusu afanye kazi na round yake, rotation yake inakuwa na wanaume wengi kuliko wanawake kabisa. Tunamruhusu.
Na tena nitakuwa nimekaa nje namsubiri. Tena nimekaa nje na nimeshika viatu vyake sana vifutafuta. Kwa sababu pale ni kazi. Na mwisho wa siku inabidi tufanye kazi tu. Yeah, so it has no problem with me. I don't have any problem.
Nimalize cha mwisho cha kuambia vijana ambao wanatamani kuwa kama Sheikh Abdulrazak na kapu yake kwa ujumla.
Fanya kazi kwa bidii, hakikisha unatimiza ndoto zako. Kuna kitu very unexpected kitatokea na kitakufikisha kwenye climax ukifanya kazi kwa bidii.
Nashukuru kwa muda wako.
Tuko pamoja, asante sana.
Of course anaitwa Sheikh Abdulrazaki. Kuna kitu ambapo ameshindwa kukiongea, labda nimsaidie tu. Kama una matatizo yoyote ambayo unafikiri unahitaji kupata suluhisho kwa kuombewa dua, una matatizo mbalimbali, unaweza kumtafuta pia kwa ushauri of course, ana magrupu yake ambayo inaweza kukusaidia of course, lakini ameoa bwana. Kwa unapojaribu kumtafuta, jaribu kumtafuta kwa njia ambayo iko serious kidogo. Usije ukapima, usipime kina cha maji kwa kutia mguu, unaweza ukazama moja kwa moja. Mimi ni Kasamalo Casanova, behind of the camera kwa mnyamwezi kabisa, naitwa Stan 6. Saluti kwako wewe.
Bongo Trendy TV.